Tisha nani goon na nani polisi. Goons wanatembea na magari ya polisi, ile Land Cruiser. Saa ingine wanapatiwa mpaka tear gas na polisi. Saa ingine tumeona wakisindikishwa na polisi kupora mali ya wananchi. Jana tukiwa pahali inaitwa Harambee huko Matungu, gavana wa kaunti ya Kakamega alipanga vijana goons kuchafua amani, kuumiza akina mama, kupiga watoto, kupiga vijana, na wakaumiza wamama sana pale. Na polisi wako tu na wanajua na wamenyamaza, kwa sababu huyu gavana ako pande ya William Ruto na amepewa nafasi afanye vile anataka katika kaunti ya Kakamega, ikiwemo kuleta wahuni kuchafua amani na kutoa fujo. Tumekuwa na visa mingi sana. Jana katika kanisa ya All Saints Cathedral pale jijini Nairobi, wahuni walivamia kanisa hilo na kuchafua amani, kupora mali, kuumiza washikadau walikuwa pale wakiongea mambo ya bajeti. Nimeona waziri akisema watakamatwa, na yeye ndiye mwenye kupanga. Ni kuhadaa wa Kenya. Tangu Kipchumba Murkomen akuwe waziri wa usalama, ndio wahuni wamekuwa ndio wanatawala Kenya. Hata rais mwenyewe akitembea Nairobi anatembea na wahuni, wanapora watu wakiwa wanaangalia. Wahuni wameweza kuvamia makanisa ya PCEA, wamevamia kanisa ya ACK huko Othaya, wamevamia mikutano, wamevuruga amani, wakamatwi kwa sababu wanafanya kazi na polisi. Mimi niseme hili ni jambo la kuhuzunisha sana. Mwaka uliopita tulikuja pale Chwele na wahuni wakapangwa na speaker wa National Assembly, wakapiga magari yetu wakisimamiwa na polisi. Hata polisi walikuwa wanawasaidia, wanawapatia cover, ndio wakipambana na hawa na wale wako pande yetu, polisi wanawasaidia. Mimi niseme hili ni jambo la kukera sana na ni jambo ambaye inaweza kuleta furugu katika Jamhuri ya Kenya tukielekea uchaguzi, kwa sababu itafika pahali Wakenya wakatae hiyo maneno na wachukue sheria mikononi mwao, na wakifanya namna hiyo kutakuwa na anarchy. Kwa hivyo niseme hiyo maneno ya goons ni jambo la aibu sana, na tunaanza kufikiria. Unajua, mwaka uliopita 2 years, William Ruto alipitisha maafisa wa polisi waende huko Haiti kwenda kusaidia watu ya Haiti kupambana na majangili na wahuni ambayo wametatiza amani katika nchi hiyo. Lakini inaonekana hawakuwa wameenda kusaidia watu ya Haiti, wanaonekana walienda ile kitu inaitwa benchmarking, ndio waelewe jinsi ya kufanya kazi na goons, kwa sababu tangu officers yetu ya polisi waende Haiti ndio goonism imeongezeka Kenya, na ndio polisi wamekuwa na ushirikiano mkali sana na wakaribu sana na wahuni kuhangaisha Wakenya. Kwa hivyo niseme ni jambo la kuhuzunisha sana na ni jambo ambaye haifai katika karne hii ya 21.
Labda pengine kabla sijampitishia kipaza sauti mwenzangu kuhusu swala la uhuni ambalo unazungumzia kwa sasa, natumai kwamba jana mlikuwa mmepanga mkutano mjini Kakamega, hamkuweza kufanya mkutano mjini Kakamega. Labda pengine kama unaweza gusia ni swala lipi ambalo lilifanyika ndio mkaweza kusitisha ama kuahirisha ule mkutano wa Kakamega?
Hebu rudia tena hizo.
Kuna ule mkutano ambao mlikuwa mfanye mjini Kakamega, hamkuweza kufanya jana.
Ndio.
Labda pengine kitu kipi ambacho kilifanya hamkuweza kuwa na ule mkutano?
No, unajua tulikuja siku ya Ijumaa tukafanya mkutano pale Luanda ambaye ulikuwa ulifana sana. Tukatoka hapo tukaenda pale Kisa East, pahali ambako chama changu cha DCP ilishinda uchaguzi mdogo na Mheshimiwa Aduda akakuwa MCA wa kwanza wa DCP katika kaunti ya Kakamega. Tukafanya mkutano hapo, ndio tukatoka hapo tukaenda Malava tukafanya mkutano na tukafanya mikutano ingine mbili tukimaliza usiku sana. Tulikuwa tumepanga mkutano kubwa sana katika mji wa Kakamega ambaye ndio headquarter ya Western Region. Mkutano mkubwa sana ulipangwa hapo na Deputy Party Leader wetu Cleo Malala kwa niaba ya United Opposition, na inaonekana Rais William Ruto alipofika kutoka ng'ambo, ambaye alikuwa ameenda Kwa siku kadhaa. Alielezwa ya kwamba tumeingia magharibi na kimeumana kwa sababu mikutano yetu imejaa na ni one term kila pahali. Kufikiria kwangu, aliamua kusambaratisha mkutano wetu, mwenyewe akaamua kuja Kakamega na akakuwa na sherehe hapo katika Masinde Muliro University, na ndio maofisa wa polisi wakaamua hatuwezi fanya mkutano wetu rais akiwa town, kwa sababu hawataki kulinganisha mkutano yake na yetu. Mkutano ya rais siku hizi kila pahali katika Jamhuri ya Kenya watu wanaletwa na mabasi, halafu wanapewa kila mtu shilingi 1,000. Rais William Ruto hawezi kuzungumzia watu bila kulipwa. Wakenya wamemwacha, na akitaka kuwazungumzia lazima awalipe. Mikutano ya rais siku hizi imejaa mabasi ile ya shule ile ya rangi kama ile ya UDA, ile ya majano. Na aliona mkutano yetu ni ile inaitwa organic, sisi hatulipi mtu yeyote. Nikafikiria kwangu rais alitaka, hataki hiyo mikutano ilinganishwe kwa sababu angeaibika. Kwa sababu yetu hakuna mtu analipwa, watu wanajaza hapo wanajaa maelfu wakisema one time aende nyumbani. Nafikiri washauri yake wakaona ataaibika, na ndio usiku wa manane tukapata ripoti kama tunapumzika kwa hoteli ya kwamba maofisa ya General Service Unit na wale ya Anti-Riot wameletwa kutoka Nandi, wameletwa kutoka Kisumu, wameletwa kutoka Busia, wameletwa from Rift Valley na the whole of Western, na zaidi ya maofisa 3,000 wamemwagwa town wakiwa tayari na bunduki na tear gas na vifaa ya vita. Na ndio sisi kwa sababu ni viongozi ambaye tuko responsible, tukaona hatutaki kuumiza wafuasi wetu. Tunge insist mkutano ingeendelea, lakini kungekuwa na vita dhidi ya wafuasi wetu na polisi wale ambayo waliletwa. Kwa hivyo rais alikuja kusambaratisha mkutano wetu na baadaye asubuhi akaondoka. Kwa hivyo hakuwa na kazi yote alikuwa amekuja kufanya hapa Kakamega, alikuwa anataka tu kusambaratisha mkutano wetu. Lakini la kukasirisha sana ni kwamba polisi pia walipiga watoto. Iko watoto walikuwa wanatoka music festival. Nafikiri rais na watu yake wakafikiria ni sisi tunakuja na wafuasi ndani ya Kakamega town. Nafikiri hata hao polisi watumie akili, kwa sababu sisi hatuwezi kodishwa basi za shule. Hii ni basi ya rangi ya yellow, ni basi ya shule. Sisi hatuwezi pewa nafasi ya kukomboa hiyo magari. Number 2, hao maofisa wanajua sisi hatusafirishi watu na mabasi. Watu wetu wanakuja mkutano mguu kwa sababu ni kujitolea, kwa sababu ya mapenzi na kuamini yale ambayo sisi tunaongea juu yake. Kwa hivyo hao watoto wa shule walipigwa sana na tear gas. Uliona kwa runinga vile wanalia, ni mambo ya aibu sana ya kwamba polisi wetu wale wanatakiwa kuweka amani, wale ambayo wanatakiwa kuhakikishia Wakenya usalama wao, ndio wanapiga watoto wa shule ambaye hawana hatia. Hao watoto hawajui hata hii siasa ya one term na two term nini inaendelea, hawashughuliki, wanataka kusoma, wanataka kupanga maisha yao hapo mbele. Kwa hivyo tungetaka kuambia watu ya Kakamega wasikufe roho. Vile rais ameenda, ataenda ng'ambo. Sasa tutatafuta programu yake ndio asitusumbue tena, kwa sababu inaonekana tukifika Kakamega atakuwa akija, tukisikia ameenda ng'ambo tukuja Kakamega, ndio kabla arudi akute tumemaliza mkutano, sababu inaonekana sasa yeye ndiye watu wengine, watu yake yote ya mkono wameshindwa kung'ang'ana na sisi. Rais mwenyewe sasa ndio anakuja kusambaratisha mkutano wetu. Lakini watu ya Kakamega walikasirika sana, walijua rais alitukataza tuongee na hawa, lakini wakasema hakuna kitu imebadilika. Kesho pia ni siku na tutapata nafasi ingine ya kuandaa mkutano mkubwa katika Kakamega Town. Pia tunataka tufanye mkutano katika Bungoma Town, na pia tunataka tufanye mkutano katika Busia Town.
Kuhusiana na ile swala unalozungumzia la harambee hiyo jana na wahuni ambao walitekeleza uhuni kule, ni kinaya ambalo liko katika upande wa magari na vile vile kutekeleza uhuni ambao ulifanyika.
Ni wajinga kiasi gani tuharibu mkutano wetu? Huwezi na yako, hata kama una akili, hata kama wewe ni mwanawazimu. Gavana wa Kakamega, na waliumiza watu, wakaumiza wamama, wakaumiza watoto, wakavujavuja magari. Endelea, hatukushughulika. Kama tungeambiwa tumeenda kuharibu mkutano ya rais, ingekuwa mambo ingine. Hatuwezi haribu mkutano wetu, hata kila mtu anajua. Ndio nataka nishukuru sana wakina mama katika Matungu hapo Harambee. Akina mama wenyewe ndio walipambana nao mfano moja kubwa sana ambayo ilifana sana. Nataka niseme
Cha DCP, Mheshimiwa Stephen Kalonzo na Wiper Democratic Front, JB Muturi chama cha DP, na pia Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye hapa tuko katika maskani yake. Unahisi kwamba uhusiano wenyu uko thabiti kuhakikisha kwamba unatosha kumtingiza serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto?
Sisi tuko na uhusiano wa hali ya juu sana, tunapendana na tunaelewana. Na ndio naona sisi sote tuko hapa. Bwana Fred Matiang'i tumekuwa naye leo, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Kalonzo Musyoka, mimi tuko pamoja. Na sisi ni wazalendo na tumejitolea kukomboa taifa letu, kwa sababu tunaelewa shida ambaye imekumba nchi, na kutatua hili jambo lazima tumngatue William Ruto kutoka kwa mamlaka. Na Rais William Ruto akiwa mamlakani, ile njia ya rahisi ya kumtoa ni kusikizana na kutoa kiongozi mmoja kupambana na yeye. Sisi hatutaki kwenda runoff, tunataka tumshinde yeye round 1, tupate 70 plus 1. Sisi hatuna haja na 50 plus 1. 50 plus 1 iko kwa katiba, lakini ya kisiasa tunataka 70 plus 1. Na tunaelewana na tumekubaliana ya kwamba tutaketi tukubaliane. Na umesikia nikisema leo pale kanisani, Kalonzo amesema, kila mtu amesema, zote tumekubaliana ya kwamba hiyo kiti inaweza kaliwa na mtu mmoja. Hii bendera ya upinzani inaweza peperushwa na kiongozi mmoja, hawezi peperushwa na viongozi wawili. Kwa hivyo zote tumekubaliana, kwa sababu Wakenya wanatuambia wanataka tutoe kiongozi mmoja. Mimi kama Rigathi Gachagua nimesema ni matumaini yangu nitapewa nafasi nipeperushe bendera hiyo, lakini kama sitafanikiwa kupata hiyo nafasi, ikuwe hiyo nafasi itapewa mwingine. Mimi nimetangaza wazi mchana, mimi na wafuasi wangu tutaunga mkono yule ambaye atakubalika ndio atapeperusha bendera ya kupambana na William Ruto. Na mimi nimesikia viongozi hao wote tukiongea, wote wanasema hivyo hivyo. Kwa hivyo ningetaka nihakikishie watu ya mkoa wa Magharibi na Wakenya hasa ya kwamba tumejitolea muhanga kukomboa nchi yetu, na kwa hivyo kila kiongozi ameapa ya kwamba tutakaa pamoja na hatutapigana, hatutawachana, hatutakosana. Tutatoa kiongozi mmoja apeperushe bendera kwa niaba yetu sisi wote na kwa niaba ya watu wa Kenya kuleta mabadiliko katika jamhuri yetu.
Na labda tu niongezee swali lingine kuhusu uhusiano thabiti wa viongozi wa upinzani. Tunaona kwamba nyinyi kama vigogo mnaongoza.